Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwani wa akhwati fillah, amma al-yawm, ama siku ya leo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii ya Maalim Shabani Online TV, kuna tatizo moja linawakumba watu wengi sana, na wallahi tatizo hili ukilichunguza linaweza likawa kubwa kuliko mara nyingine hata malaria. Sema tatizo lenyewe limekaa sehemu sipo, yaani halikukaa sehemu mnasaba kwamba linahadithiwa tu kila mtu atakuwa na kuhadithia, la hasha. Tatizo la nguvu za kiume, wanaume wengi wana hili balaa hakika. Sasa hili jambo linasababishwa mara nyingine na maibilisi. Aidha mwanamke anakuwa na maibilisi, huyu mwanamume anapokutana na huyu mkewe, basi wale maibilisi wanavunja zile nguvu za mwanamume, hawezi kufanya jambo lolote. Hili moja. Au kwa upande mwingine, mwanaume amefanya sana masturbation, lakini la masturbation hili si katika jamii kubwa sana ambalo linalowasumbua watu kwa sasa hivi. Hilo pia ni jambo lakini ambalo linasababisha mwanaume kupoteza nguvu. Au mwanamume mara nyingi sana anaangalia zile picha za utupu, pia zinasababisha, kwa sababu atakwepo ile hamu itakuja ya jambo, alafu pakutolea yale matamanio yake, kutimiza ile haja yake, anakuwa hana, inabidi ajitimizie mwenyewe. Au kuziangalia tu zile picha peke yake pia zinasababisha mwanamume kupoteza nguvu. Sababu nyingine, hii ni sababu ya ngapi? Ya kwanza tumesema mashetani, ya pili masturbation, ya tatu kuangalia picha za utupu, ya nne kwa baadhi ya wanaume vijana kuvaa mavazi ya jinsi yenye kubana, anavaa kiguo kimembana kabisa, yani ile nguo inabana mpaka yule jamaa anabanwa kiasi ambacho anakosa pumzi. Sasa huyu mtu akiwa anatembea akimuona mwanamke akamtamani, zile hisia zikaja, huyu jamaa kila akitaka kufurukuta hawezi. Shekhe, unampoteza katika nguvu zake, wewe hujui. Na ndio maana ili tatizo linawakumba sasa hivi mpaka wavulana wenye umri wa miaka 18, 25. Zamani tulizoea jambo hili kuanzia miaka 60, 70 kwenda mbele, lakini sasa hivi cha ajabu umri huo ndio unakuta kwamba mtu kakumbwa na hilo tatizo. Ndugu yangu mtazamaji, epuka kuvaa nguo cha kubana. Kwa nini uvae nguo ya kubana? Tafuta nguo nzuri yenye nafasi. Sasa ili tatizo ni kubwa, ni kubwa sana kwa jamii. Sema limekaa sehemu mbaya, mtu hakuhadithi ovyo ovyo. Na balaa zaidi, watu wengi wanatafuta solution sehemu ambako sipo panapotafutiwa solution. Mfano, unaweza kukuta mtu anatumia dawa inaitwa vumbi la Kongo kwa ajili ya kupata nguvu ili apate kwenda vizuri nyumbani, kutimiza haki za watu vizuri. Lakini hili vumbi la Kongo linatia tu ganzi, halitibu tatizo. Na ipo dawa nyingine, hizo dawa zote mimi ninazo, na mara nyingi watu nawaambia kwamba hii tumia, lakini haliendi kutibu tatizo, bali tu kiasi ambacho ukiwa tu bwana bure kila siku bwana bure, mtihani shekhe.
Weza hata mke wenyewe akakukimbia. Mwenyezi Mungu atustiri inshallah, isifikie huko. Na pia kwa upande wa wanawake, kuweni na subira na uvumilivu, mtafutie hata mumeo dawa. Si haya nyinyi mnakutana wawili tena mnakuwa faragha, unaonaje haya kumwambia bwana, kumshauri mume wangu, hali hii ni mtihani. Cha kufanya wewe mke angaikia kulia, mume angaikia kushoto, mpate solution kama kweli mmependana kwa dhati. Usione haya kumtafutia dawa mumeo. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii ya Maalim Shabani Online TV, watu wengi utafuta solution, labda tuvumbi la Kongo, kuna dawa nyingine ambazo za kuongeza nguvu, mtu anakula zipo kwenye kipakti. Kweli ukitumia walillahi alhamdu, hata mama Shekheli yafurahi kwamba mashallah jambo liko sawa sawa, lakini hujamuondoshea bado tatizo. Sasa mimi nimeamua niliseme hili, nilikutana na ndugu yangu katika imani, na muamini ananiamini, tunasali msikiti mmoja. Akaja kuniambia, Maalim Shabani, mimi nasikia wewe unauza hizi dawa za asili, unafanyia watu tiba na unakutana na watu mbalimbali. Mimi nina dawa hii, lakini watu mimi hawanifahamu. Sasa hebu watangazie watu hii dawa. Hii dawa ninasema sinayo mimi, na mara nyingi napenda kusema kweli, anayo huyo bwana alionieleza. Hii dawa inasaidia, imemtibia mtu wallahi, nakupeni ushahidi wa kweli, imemtibia mtu alikuwa na tatizo hilo, alikuwa akienda ni mtihani, mtihani, mtihani mtupu. Sio kana kwamba labda anatumia muda mchache, ni mtihani kabisa, hawezi fanya lolote. Subhanallah. Alipopewa ile dawa ni za mizizi za kuchemsha, alipopewa zile dawa akatumia. Allahu akbar. Ndugu yangu, nakueleza kitu kweli, wala sio maskhara. Yule bwana alikwenda raundi ngapi? Zilikuwa raundi 6. Ajaban, yani haijawahi kutokea. Nikisema raundi 6, watu wazima mshajua, kwa sababu nazungumza hizi clip zinaangaliwa tena watoto wadogo. Nyinyi watu wazima mtakuwa mshajua mtu raundi 6, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ina maana ule mchezo ulipochezwa Simba na Yanga, yule bwana alishinda magoli 6. Nikisema hivi pia mtakuwa mshanielewa watu wazima. Natumia kauli ya mzunguko kwa sababu clip zinaangaliwa na watu wengi na hata watoto wadogo wanaangalia, na sisi lengo letu kuwakwamua watu kwenye hili janga. Hiyo dawa sasa hivi mimi sinayo, yule bwana pia ameimaliza, walillahi alhamdu. Mimi nikamwambia shekhe, zifate hizi dawa, watu wana matatizo, watu wana matatizo, wamekwama ndoa mara nyingine zaharibika, sio kana kwamba mke hampendi mume. Mtu anastahimili miezi 6 hamna lolote, na huyu ni binadamu, inakuweje? Ndugu yangu mtazamaji, leo nikaona niwafikishie jambo hili. Yule mwenye kuhitaji tunamuomba insha Allahu taala afike kituoni kwetu, na hata kama uko nje ya nchi tutakutumia insha Allahu taala. Tumia hizi dawa, na nina oda za watu wengi sana, tumilieni hizi dawa, tutawaleteeni ndugu zangu, zitawasaidia kwenye mashakili. Kama mtu alikuwa hana nia ya kuoa mke wa pili, insha Allahu taala, kwa idhini ya Allah subhanahu, kwa kupitia sababu hii ya dawa niliyoisema, sinayo hapa hiyo dawa, ila tumeiagizishia. Kwa kupitia hii dawa Mungu atakupa nguvu za kuwa na hamu na jazba na shauku ya kuoa mke wa pili insha Allah. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awakubali, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awafanyie wepesi kwenye majambo yenu, na wale ambao wanasibiwa kichawi, kishirikina au kishetani, insha Allahu taala, hawa wanatakiwa wasomewe maneno ya Allah na wapewe hizi dawa kidogo, lakini sana hawa wasomewe maneno ya Allah na wapewe dawa za sihiri, watarudi kwenye hali zao. Lakini wale watu ni hali ya kawaida, si mambo ya sihiri, si mashetani, basi hii dawa watumie insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atawajalia mtakuwa ni wenye kufurahia ndoa zenu. Wabillahi tawfiki, usiache kufuatilia chaneli yetu ipendwa ya Maalim Shabani Online. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabillahi tawfiq.